Wafanyabiashara mkoani Shinyanga wametakiwa kujitokeza kwa wingi kusajili biashara zao wakati wa zoezi linaloratibiwa na wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA mkoani humo kwa sasa. Tupate taarifa zaidi.
Ni mnada wa pili wa chama kikuu cha ushirika cha Tandahimba na Newala TANECU Limited, ambapo katika mnada huo wenye makampuni 32 yanayonunua korosho, wakulima walioshiriki wamechagua bei ya juu kutoka shilingi 3777 hadi 3810 kwa kilo moja ya korosho ghafi kwa wilaya Newala, huku wilayani Tandahimba.
Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Zainabu Telack amewasisitiza wafanyabiashara hao wa Shinyanga kutumia fursa ya kuwepo BRELA mkoani kusajili biashara zao na kuongeza thamani ya huduma zao.
Shughuli hizi zinazofanywa na BRELA ni sehemu ya utekelezaji wa sera ya serikali hii ya awamu ya tano ya kujenga nchi ya viwanda na kukuza uchumi wa taifa kwa kuelimisha wananchi juu ya umuhimu wa kurasimisha biashara zao, ambapo BRELA ndio mlango na hatua ya kwanza kabisa katika kurasimisha biashara.
Afisa mtendaji mkuu wa BRELA Frank Kanyusi amesema pamoja na kusajili biashara, wafanyabiashara watajiweka katika nafasi nzuri ya kufanya biashara na kuchangia mapato ya serikali.
Wito wangu mimi kwa wafanyabiashara wote Tanzania, kwanza wajitahidi kila mmoja ahakikishe amerasimisha biashara yake, yaani biashara yake imekuwa rasmi. Kwa kufanya vile itaisaidia serikali kutambua wafanyabiashara wa nchi hii na kuwawekea mipango mizuri hawa wafanyabiashara. Vile vile itasaidia serikali kuwatambua walipa kodi, na serikali itapata urahisi wa kukusanya kodi, na hizo kodi kama unavyofahamu kwamba zinatumika katika kuboresha huduma za kijamii, elimu, mabarabara, maji.
Ujio huu wa wakala wa BRELA kufika ngazi ya mkoa itakuwa ni chachu kwa wafanyabiashara kujitambua kwamba ni muhimu basi sasa kila mmoja afikirie awe na utayari wa kusajili biashara yake.
Videa Kiribaa, Channel 10.